Tumefurahia sana kupata lami.
Ni furaha ya Mzee Japheth Mutalemwa ya kuona mradi wa barabara ya lami Kishao Rikajange wa kilomita 0.7 ukikamilika.
Ndiyo mara ya kwanza Rikajange kupata lami.
Askofu Benson Bagonza wa kanisa la KKKT Diosisi ya Karagwe ameipongeza serikali kwa kurejesha kodi za wananchi kupitia kuboresha huduma ikiwemo miradi ya barabara.
Kijiji hiki cha Kishao kuna udongo wa rutuba na udongo wa rutuba una matope mengi. Kwa hiyo waumini wakati wa mvua walikuwa wanakuja na matope mengi kanisani, na wengine walikuwa wanakata tamaa ya kutokuja kanisani kwa sababu ya matope. Sasa baada ya kuweka hii barabara waumini sasa wanaweza kwenda vizuri kanisani na kurudi vizuri. Napenda kuishukuru sana serikali yetu kwa jambo moja muhimu sana. Wamekuwa waaminifu wa kutunza kodi zetu. Tunalipa kodi, sasa wamezirejesha kwa njia ya barabara, na hilo ni jambo jema. Kuna shule za msingi mbili eneo hili, kuna kanisa, kuna makao makuu ya diocese, na barabara hii itaboresha mawasiliano ya watu wetu hapa kijijini.
Hii barabara kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa kabla haijatengenezwa. Kwanza ilikuwa haipitiki, kuna kipindi ilikuwa haipitiki kabisa. Mvua ikinyesha inakata mitaro katikati, unakuta yani magari yali, kuna kipindi magari hayaendi huko. Tope hiyo usiseme, kama kawaida yetu sisi Kishao. Sisi Kishao ni tope tupu, lakini sasa hivi naona mambo kwa kweli yamekuwa mazuri.
Akisoma taarifa ya mradi huo, meneja wa TARURA wilaya ya Karagwe Kalimbula Malime amesema kuwa mradi huo ulianza kutekelezwa kuanzia Septemba 2023 hadi Mei 2024 kwa gharama ya shilingi milioni 358.
Mradi umetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 358,038 na mkandarasi amelipwa fedha zote. Mradi umeongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 24.59 mwaka 2023 hadi kilomita 25.29, hivyo kuchangiza shughuli za kibiashara na unadhifu wa mji wa Kayanga na viunga vyake.
Kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava ameipongeza TARURA Karagwe kwa kuzingatia mfumo wa manunuzi ya umma kwa kusimamiwa na PPRA wakati wa kutangaza zabuni ya wakandarasi.
Kila mmoja anaomba moja kwa moja kwenye mfumo na anaona yeye mwenyewe kigezo kipi na sifa kipi ambayo hajaipata ama hajaifikia. Kwa kunakuwa hakuna tena malalamiko. Lakini pia imeongeza udhibiti na uwajibikaji pia na kuondoa hizo discrepancies ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba kuna watu ambao labda wanaweza kuwa wanapendelewa. Sasa wenzetu wa TARURA pia wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo huo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya serikali kama anavyotakikana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Nikiripoti kutoka katika mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kagera, mimi ni Diana Deus wa Daily News Digital.